Mutahi Kagwe ametoa wito wa ushirikiano miongoni mwa mataifa ya wanachama wa shirika la IGAD katika kukabiliana na changamoto zinazotokana na dharura au vitisho vya kiafya.
Kagwe ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa mkutano wa 13 wa mawaziri wa afya kutoka mataifa wanachama wa shirika la IGAD alisema kuwa janga la COVID-19 limefichua haja ya kubadilishana habari na takwimu ili kuboresha huduma za afya na mikakati ya kuchunguza maradhi.
Shirika la IGAD limeahidi kusaidia mataifa ya wanachama kushughulikia mahitaji ya kiafya.
Katika mkutano ulioleta pamoja mawaziri wa afya kutoka mataifa wanachama wa shirika la IGAD hapa Mombasa, katibu mkuu wa shirika la IGAD Workneh Gebeyehu alisema kuwa lengo kuu kwa sasa ni kutekeleza sera za kanda ambazo zitasaidia kuwafikia malengo ya pamoja ya afya kwa wote.
Creating the region through health is one of a very important aspect which we were working closely with our member states. Today, we discussed about the area of cooperation, especially in the refugee areas, host communities, and vulnerable population, how to bring the health to the community.
Waziri wa afya nchini Mutahi Kagwe alitoa wito kwa mataifa wanachama kutumia uwezo wao kuwafikia ufanisi na kuboresha namna ya kushughulikia majanga katika siku zijazo.
We also agreed on the need for building on health workers' capital so that we are, as a region, capable of taking care of ourselves with enough efficient and well-trained workforce. We agreed on the need to set standards so that the standards that we set will be standards across the region rather than only in one country as opposed to another.
Kwa mujibu wa shirika la IGAD, wananchi wanakabiliwa na changamoto katika kuwafikia mahitaji ya kimsingi ya kiafya, hali ambayo inaathiri uchumi wa kanda hii. Mikakati kadhaa imewekwa kuimarisha usalama wa kundi la watu wanaokabiliwa na hatari kubwa zaidi, kubadilisha takwimu za afya za kanda na sera ya kutunza takwimu na sera ya afya katika mataifa mbalimbali ya shirika la IGAD mwaka 2021 hadi mwaka 2030.
The lesson which we got from COVID-19 clearly demonstrates that health issue is not an issue of one country. So I am very happy that today our ministers have signed a declaration for cooperation among our member states. So I am very happy and let give them the floor.
Wajumbe wanaohudhuria mkutano huo walizungumzia haja ya mataifa wanachama kustawisha na kuunga mkono utekelezaji wa sera ambazo zinaunga mkono ubunifu wa kanda hii, kutoa suluhu za muda mrefu na ushirikiano wa siku za usoni, miongoni mwa masuala mengine. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.